Tunaendelea na somo letu linaloitwa somo linalohusu habari za nini? Uasi. Tulisema kuna aina tatu za uasi, lakini kuna kiporo ambacho tumekiacha kwenye ibada, si mnakumbuka? Wangapi wamesalia? Wangapi ni wageni wametoka makanisa mengine lakini wamekuja kushiriki nasi jioni ya leo, hawakuwepo kwenye ibada. Oh, barikiwe na Bwana. Mungu awabariki sana. Leo tumetembelewa na watu kutoka Saint nini? Saint John, chuo kikuu. Haya, wasomi hao. Tunambarikiwe sana. Msalimie sana mchungaji na mkuu wa chuo. Amina. Tulikuwa tunamfahamu yule nani, sasa hivi alishaondoka pale. Huyu aliyeko mtamsalimia. Kwa hiyo tulikuwa kwenye ibada tuliacha kiporo. Kwenye ibada tulikuwa na ujumbe, tulikuwa tunaangalia malengo matatu ya kanisa. Mnayakumbuka? Tumesema lengo la kwanza ni kanisa liwapate watu, sio tu kuwapata, liwafanye watu wanaoabudu katika roho na kweli. Yaani lisiwe kanisa ambalo linakusanya tu watu wanajikusanyia hapo. Siku hizi wanaitwa wapagani wastaarabu. Yaani Jumapili wako kanisani, jioni wako baa, wako vilabuni. Ndio maana wakati mwingine unajiuliza swali, kwa nini kundi moja halipungui? Yaani kanisani watu wanajaa, ukienda baa wanajaa. Hivi hao wanaojaa pande zote wanatoka wapi? Unakuja kugundua ni wale wale, isipokuwa wamebadilisha mavazi. Kanisani walivaa kistaarabu, baa wamevaa tunguo. Utafikiri tujini tumetoka kusini. Hayo unaangalia sura, unasema huyu si tuko naye kanisani au ni mapacha? Kumbe ni yeye, ana sura mbili, ya kanisani na ya huko nje. Kwa hao wapagani wastaarabu ndio wale ambao nilisema wanaenda kuwahubiria wenzao kwamba wewe ulienda kwenye kanisa, sikwenda. Unakuwa mpagani kutoka asubuhi mpaka jioni. Hivi asubuhi tumeenda kupunguza dhambi, alafu jioni ndio tumekuja kushushia. Kazi kweli. Kwa hiyo tukasema lengo la kwanza la kanisa ni kuwapata watu, na wakishapatikana liwafanye hao watu wawe waumini wa kweli, wanaomwabudu Mungu katika kweli, wanaozijua sifa za huyo Mungu anayemwabudu. Kwa sababu Mungu tunayemwabudu ni Mungu ana sifa nyingi, ndio maana nyimbo zinatungwa kila siku. Lakini hujawahi kuona nyimbo ambazo watu wanatunga kwamba zimegongana. Unakuta kwaya hii ina albamu na albamu, na hii nayo ina albamu na albamu, lakini kila mmoja anaimba nyimbo zake. Kwa nini? Sifa za Mungu ni nyingi. Lakini kwenye sifa za Mungu hizo zimegawanyika sehemu kuu ngapi? Tatu. Ya kwanza mbili. Ya kwanza anaitwa Mungu mtakatifu. Kwa hiyo watu watasifu utakatifu wa nani? Wa Mungu. Lakini sifa ya pili anaitwa Mungu mwenye wivu, ambaye hapendi kushare na miungu mingine yoyote. Amen. Wangapi wana wivu? Wangapi wana wivu? Angalia yule ambaye hajanyosha, sio una matatizo. Unajua kuna vitu vingine watu wanafikiri kila kitu ni dhambi. Ni dhambi inategemea na dhambi kwa namna gani. Lakini kama tuliumbwa kwa mfano wa nani? Alafu huyo Mungu tuliumbwa kwa mfano wake amejitangaza kwamba na wivu, wewe unaponaje? Ukizaliwa na mwenye ukimwi, omba Mungu tu akusaidie, unaweza ukazaliwa nao. Kwa hiyo kama sisi tuliumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Yaani tuna tabia za Mungu ndani yetu. Kwa hiyo kama ni Mungu mwenye wivu, na sisi pia tuna nini? Tuna wivu. Maana isema kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Hasa kama yeye ana wivu, wewe unaponaje? Siku moja nikawauliza watu, nani ana hasira? Hakuna aliyenyosha. Maana wanafikiri hasira ni dhambi. Biblia inasema usiwe na hasira. Lakini hawajui hasira inayosema hapa ni ipi. Nataka nikwambie, ngoja nikuchanganye kidogo. Mwanadamu yeyote aliyekamilika, hasira ni sehemu ya maisha. Na ili uwe ni mtu wa maendeleo, Umechanganyikiwa? Sasa nauliza, wangapi wana hasira? Kwa sababu Biblia yenyewe imeshasema muwe na hasira ila msifanye nini? Msitende dhambi. Maana yake kuwa na hasira ni sehemu ya maisha. Kuna watu wakati mwingine watu wanaogopa kusema nimechukia, wanajikaza. Vipi? Hamna shida. Hamna shida. Unamdanganya nani? Mwambie. Yaani mimi nawaambia hata kama upo na mke wako amekukwaza, mwambie kabisa, yaani hapa nilipo nimehusika kabisa, nimekwazika. Nina hasira. Mwambie kabisa kwamba hapa siko sawa. Ndio maana wanaume tunakufa haraka. Kwa sababu gani? Hatutaki kutoa vinyongo. Yaani mke wako anaweza kukuumiza, umenuna tu. Tukutengenezee chai? Hamna. Unasikia njaa? Hapana. Unaumwa? Wewe, maswali ya nini yote? Sasa wewe, kwa nini mke ni mke wako? Ama hali alipokukwaza, onyesha umekwazika. Usifiche. Mwambie mama Amina, kaa. Yaani kile kitendo ulichokifanya 1 2 3, mimi sijapenda. Yaani hapa nipo nina hasira, yaani imewaka moto. Nimechukia kabisa. Kama una uwezo wa kulia, lia. Mbele yako. Yaani ile unapofanya unatoa yale ma stress. Na yeye na wanawake walio na huruma anaweza akajiunga kwenye kwaya yako ya kulia kwamba sasa baba na nini wewe sasa ndio unalia sasa. Ndio umelia. Kwa hiyo mtaimba wote kwaya ya kulia, alafu mambo yataisha. Mke wako atakwambia nisamehe, unamwambia nimekusamehe, unamnyenyua mwa, nenda jikoni, mambo yameisha. Lakini ya kukomaa, mwenzako amekuhusu, umekomaa, unaenda kazini huagi, unarudi umenuna, anakupa chakula, yaani unageuka ni nguruwe la kisasa, analeta chakula. Sasa mwisho mama anasema huyu nguruwe alinioa saa ngapi? Mimi niliolewa na binadamu. Jimwage, jionyeshe. Wanaume hawa wenzetu wana uwezo wa kuishi maisha marefu kwa sababu hawataki kukaa na kinyongo. Mama kimuuzi anakusimamia vidole, atasimama yaishe yaisheje, yaisheje. Maana anakuambia inaishaje, mimi sijatoa kinyongo changu. Atapiga makelele hapo, tayari sumu imetoka. Unashangaa tu. Kwa hiyo nikupeleke maji mafu, ameshatoa sumu tayari. Mambo yameishaisha. Wenzetu wanatoa sumu. Ndio maana usimdhibiti mwanamke anapopiga kelele. Mwache. Mwache kabisa, anasimamia na vidole. Mwache kabisa. Yaani wakati ananani huku wewe sema asante Yesu, asante Yesu. Sumu inatoka, asante Yesu. Mke wangu anapona katika jina la Yesu, asante, asante sana. Unaomba kimoyo moyo, huko anatukana, anafanyaje, lakini ndo anatoa sumu. Lakini wanaume tunajidai kama usijionyeshe kama umepaniki. Hapana, onyesha. Vaa sura ya kupaniki kabisa. Anajua kabisa kweli huyu leo amekwazika. Ndio na kesho hatarudia. Sasa tunasema hamna mbaya. Hamna mbaya. Atarudia na kesho tena hamna mbaya. Hamna mbaya. Na wataalamu wanasema unapobeba hasira nzito moyoni, mwili unafikiri umekula chakula. Na mwili ukihisi, maana mwili unajua umeshiba. Kwa hiyo ukijua umeshiba, kuna kitu kinaitwa nyongo. Nyongo huwa ukila chakula, nyongo inakimbia kutema, kutoa ile nani ili ikaozeshe nini chakula kikae sawa. Sasa wewe ujala, nyongo inaenda, ndio mwisho inachoma kwa tumbo, unapata vidonda vya tumbo, unapata shida. Kwa sababu gani? Nyongo inaenda inachoma. Wewe jimwage. Yaani mtu akikuumiza, akikukwaza, sema. Tunaelewa? Ndio maana niliwaambia kwepa dhambi ya kusengenya. Ukionana na mdaiwa wako anaposema Bwana asifiwe, mwambie atasifiwa, lakini subiri kwanza, ile pesa yangu unanipa lini? Yaani usimsalimie kinafiki kwamba amina, Bwana ni mwema mwema, wakati moyoni kabisa amekuchelewesha deni.
Mwambie tumalizane kuhusu deni kwanza. Hivi pesa yangu ya vitenge lini? Pesa yangu ile nani lini? Nakwambia zamani maisha yalikuwa magumu, sijui na nini, siku hizi tulikuwa tunasingizia corona, lakini sasa imeishaisha. Kwa sasa tutasingizia jua. Jua limewaka. Jua nalo mvua imenyesha. Mvua na nani kwa hiyo tunashinda kufanya shughuli, au hali imekuwa nani, mwambie sawa, lakini lini tena? Basi nipe mwezi mmoja. Okay, haya sasa Bwana asifiwe sasa. Ndio anasifiwa bila kinyongo. Sio mtu unamdai alafu anaondoka ndio unaanza kusema huyu akikopa usimkopeshe. Sasa unaanza kumharibia. Wakati mko wote pale ulishindwa kumwambia, ameondoka, umeingia kwenye dhambi ya masengenyo. Kwa nini umsengenye mtu ambaye ni kweli alikopa pesa zako? Mwambie ukweli. Leo wapendwa ndio wakopaji kweli. Wanakuja na misamiati ya kiroho. Haleluya, El Shaddai, Mungu wa Elia, Mungu wa Elia. Ukiona mpendo na kusifusifu, jiandae kutolewa upepo. Yaani jipange, ujue huyo wewe mkatishe, tumwambie una shida shilingi ngapi ya kumkatia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana wapendwa? Mwe na hasira lakini msitende nini? Dhambi. Maana yake kuna vitu vingine vya kuchukiza. Utachukia tu. Kwani Yesu alipochukua kiboko anawaswaga watu kule kwenye hekalu, alikuwa anacheka. Kwamba unauza mbuzi. Alichukia kwa sababu kile walichokifanya hakikuwa sawa. Mungu mwenyewe anasema mimi ni Mungu mwenye hasira, na hasira ya Mungu yeye huwa hachukii tu, inawaka. Wewe unaishia kuchukia tu. Hasira yako imewahi kuwaka? Ya Mungu inawaka. Amen. Kwa hiyo lakini anasema hasira yako usiitunze, kwa sababu bado kuna mstari unasema hasira inakaa kifuani mwa mpumbavu. Yaani wewe jambo liko moyoni, hutaki kulitoa, unakaa nalo mwezi. Huo ni upumbavu sasa. Unamchukiaje mke wako siku nzima? Unamchukiaje mke wako siku nzima wakati mpango wa kumwacha huna? Mpango wa nini huna? Alafu bado mnapishana mlangoni, bado kitanda ni kile kile, bado kikombe cha maji ndicho mnasubiriana. Wewe msamehe tu, mambo yaishe. Mambo mengine tunasamehe kwa usalama wako. Kwamba ile uliniuzi, ya sasa kwa sina kwa kwenda nimekusamehe. Ili nikikuangalia nisiteseke. Unajua mtu akikuuzi tukimwangalia anaonekana kama mdoli. Anaonekana kama kinyago. Kwa hiyo wewe ndio utakayekuwa unateseka sasa. Wewe bora msamehe. Ndio maana niliwaambia ukitaka, kuna kitu moja iko mtandaoni. Nawaambia mkitaka ndoa yako idumu, yaani mkae mwambiane kiapo hiki. Mseme sisi humu ndani tutakuwa na slogan yetu. Slogan yetu ni hii. Si mnafahamu neno slogan? Slogan ya CCM nini? Alipokuwa marehemu ilikuwa hapa kazi tu. Ilikuwa ndio slogan yake. Lakini CCM wana slogan yao. Wanasemaje? Kazi iendelee. Wasalimu kwa jina la nini? Ya Jamhuri. Alafu nyinyi mnaitikia kazi iendelee. Ni slogan, alafu wakati huo ni salamu. Lakini Chadema nguvu ya nini? Nguvu ya umma. People's power. Yaani nguvu ya umma ndio slogan yao. Kila watu wana slogan yao. Wakafu haki, sijui haki, sijui nini, na wao wana ya kwao. NCCR na wenyewe wana ya kwao. Amen. Lakini salamu ya Waanglikana na wao wana ya kwao. Kila watu wana slogan zao. Wao na wewe kwenye familia yenu muwe na slogan zenu ambazo mnasema mnajiwekea maneno twenu pale ndani. Unamwambia mume wako, anasema baba baba Baraka, nisikilize. Humu ndani tutavurugana, tutakosana, kuna wakati nitalia, kuna wakati nitacheka, kuna wakati nitafurahi, kuna wakati nitanuna. Humu ndani tutavurugana vurugana, tutakufikiri, lakini habari ya kuachana sahau. Sahau kwamba mimi na wewe tutakuja kuachana. Yaani habari za divorce forget. Lakini kuna wakati tutavurugana, Cheka, lakini habari ya kuachana mimi na wewe, mimi najua kuolewa, sijui kuachika. Unamtishia na yeye ajue wewe sio wa kuondoka, ajue hata siku kinuna akusubirie kwamba wingu litapita, utakaa sawa. Haleluya. Kwa sababu wengine mume akikukwaza kidogo, mimi naondoka, unaenda wapi? Unaenda wapi? Alafu umeshazaa watoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, alafu unataka uende wapi? Huyo mwanaume wa watu uliolewa naye akiwa kijana, sasa hivi umeshamkomboa mpaka setaboliti zimekatika, unasema unamwacha. Unamwacha nani? Hilo sekeretoni hilo sikirepa lako, hilo sikirepa lako utazeeka nalo. Vinginevyo ungemwacha kipindi kile wakati ni kijana, anatembea anaweka vitambaa, utafikia anaharisha usiku kucha, anatembea utafikia amechomana misumari ya tetanasi, anavaa kiatu saizi 19 wakati mguu wake saizi 7. Ndio ungemwacha kipindi kile. Saizi baba watu amekongoroka, akikuangalia akitabasamu kama amekanyagwa na gari, sio akifanya nini, umeshamaliza. Alafu ndio unasema baba na nini mimi ana nani namwacha. Unamwacha nani huo mfupa huo? Unamwacha nani? Huo ni wa kwako, pambana nao mpaka kufa. Unamsikia mama? Pambana nao. Ukiwa na siku imekuuzi, unaenda nyumbani unakaa wiki, unamrudia tena. Unamwambia naenda kumsalimia baba na kweli nimemisi, kumbe umechoka nalo mifupa lako. Unaenda dawa unakaa wiki mbili, unarudi na mikate, shughuli inaendelea. Lakini huo mfupa ni wa kwako. Mnasikia wanaume? Yaani mkongo wa mama wa watu amezaa watoto Ijumaa na asubuhi na Jumanne, mitoto yake imemunyonya mpaka saa 6 zimeishi, imekuwa saa 12. Yaani akienda hajulikani. Zamani zile ilikuwa TV ya tobo, sasa flat screen. Yaani hajulikani. Alafu unaanza kusema mimi huyu mama namwacha. Unamwachia nani hiyo sikirepa? Hiyo ni la kwako, pambana nalo mpaka kufa. Kama umekaa karibu na mtu ambaye unajua huyu ni mwanandoa, mwambie tusitaniane. Umeshakomboa mwenzako, huyo ni wa kwako mpaka kufa. Unatuacha sisi nani akale miporo yako? Watu wanasema hadi kwa mahubiri haya mimi kesho siji. Na mimi mwenyewe sipo. Kwa hiyo tunamalizana. Mtu mmoja alinipigia simu akasema, mchungaji, hivi hayo ni mahubiri au ni mipasho? Nikamuuliza, kwani mipasho ni nini? Unajua maana ya mipasho? Mipasho ni kupewa taarifa ambayo ulikuwa hujui. Ndio unapashwa taarifa. Ndio maana kuna gazeti la Nipashe. Kwa kama ni mipasho, upashike. Unajua shida ni nini? Kwa nini watu wanafikiri mipasho? Watu hawakuzoea ukweli. Watu walizoea zile injili za historia. Musa alipanda mlima akashuka, wana wa Israeli wakasafiri siku 40, sijui miaka mingapi. Yesu akaenda mlima wa Mizeituni akakaa pale, alikuwa na wanafunzi kina Yakobo sijui kina nani. Yesu akaenda sijui wapi, wakasema tujenge vibanda. Tukusimulie historia ya Israeli na kuhusu nini wewe? Mume wako ndio msalaba wako. Tukusimulie habari za Israeli. Wewe kwanza hata nauli ya kwenda kule huna. Wewe una maisha ya kwako, una Israeli ya kwako, una milima ya kwako. Wacha tukwambie matatizo yako. Historia ya Biblia umejifunza toka Sunday school. Yesu alilelewa na Maria, hiyo tunajua tangu sana. Ndio tuanze kumwambia hapa, tunakwambia habari za sikile baraka. Baba, hilo ni la kwako, pambana nalo. Amen. Wakati mwingine nikikusumbua huwa unamweleza tu kabisa, unamkunja shati mume wako, unamwambia mume wangu, sio kama nakupiga, nataka unisikilize vizuri. Umwambie kabisa, una bahati kunioa mimi. Una bahati wewe mwanamke wewe. Una bahati wewe. Wanaume wengine, wanawake wengine wangekukimbia, lakini mimi nitakuvumilia mpaka kufa. Alafu namwachia, namwambia utakunywa kahawa, utakunywa Ndio. Niliwaambia siku moja tulikuwa tunahubiri mkutano wa nje. Nikasema mwanaume, mwanamke hapigwi. Yaani ukimpiga mwanamke ndio mwanamke unapandisha kichaa. Wewe ukiona kama kakunje, kasogeze, kapebusu mwa. Mwambie nenda jikoni. Unanibusu wakati umeniuzi. Mwambie nikuongeze. Akapigwi na ngumi, kanapigwa nani? Na busu. Yaani unamtandika rashabu, ukiona kama asikii unamtandika na mdomo kwa mdomo. Mwambie nenda jikoni kaniandalie maji nataka kuoga tu. Unakuta hasira ndio zina hivi. Lakini ndio shughuli inaisha. Sasa unampiga ngumi mwanamke. Unatutia aibu. Unazaje mwanaume kupiga mwanamke? Ni aibu, ni umekuwa failure. Biblia ilishasema hapa ni viumbe dhaifu, na amesema tuishi nao kwa akili. Sasa wewe unaishi nao kwa mabavu. Amen. Haleluya. Tunaelewana? Haya, tuendelee. Kwa hiyo asubuhi tumesema tunatamani kuona watu wanaokaa kule ndani ya kanisa kabisa wamwabudu Mungu katika roho na kweli, wasiwe pale kulipia mazishi, wasiwepo pale kama walifanya kanisa kama chama cha kufa na kuzikana. Ndio maana nakutana na Mkristo amejaa lalama. Mimi niliumwa hawakuja kuniona, mimi nilifiwa hawakuleta blanketi. Kwani wakati tunakata shauri hapa ulitupa condition? Ulituambia kwamba mimi najiunga na kanisa lenu, nikifiwa mnione, nikiugua mje kuna nini? Ungetuambia mapema tuone kama bajeti ipo au haipo, tukwambie katafute vyama vya kuuguzana na kuzikana. Sisi hapa tulisema anayetaka kumpokea Yesu ndio ulimpokea. Sasa unatulaumu sisi ni akina Yesu, ulimpokea Yesu. Huyo Yesu yuko pamoja na wewe. Ulazwe hospitali yuko pamoja na wewe. Ufiwe yuko pamoja na wewe. Upate matatizo yuko pamoja na wewe. Wanadamu kuna wakati watakuacha, kuna wakati watakusahau, lakini Jehova hawezi kukusahau kamwe. Ni faraja ya maisha yako. Huyo ndio mshikilie. Sasa unasema mchungaji hajaja kuniona, mzee wa kanisa hajaja kuniona, yaani wameniacha humu. Shukuru wenzetu umelazwa hospitali, wako na manesi wanakuuliza how are you? Unaendeleaje? Vipi leo? Bana kushika shika, bana kupeti peti. Hao uliotaka waje wakuone, wana majanga yao nyumbani. Mama amelala kwenye sofa hii wiki ya pili. Yaani chumba kichungu, kila kitu kichungu, alafu unataka kuone wewe hospitali uliyelala kwenye godoro. Si bora wewe watu wanakuletea na soda na nini, wewe hata chakula hakishuki. Si unajua kuna wakati mtu anakuuzi chakula unakiona kama udongo, si kila kitu nini, alafu huyu unayefikiria ataenda kukuona na yeye ana mateso yake, ana msalaba wake. Kwa hiyo achane mambo ya kulaumu watu. Ukuja kanisani ili uhudumiwe, ulikuja kanisani uandaliwe kwa ajili ya safari ya uzima. Kuna basi moja la Shabibu lile zuri zuri lile, kuna basi moja lina kila kitu humo ndani, sijui kama linaendelea, nimelipanda karibu mara ngapi hivi. Ni basi zuri lile, hakuna cha kusema siku kuchimba dawa. We miti iko humo humo, miti iko humo humo, unachimba humo humo, unakunywa humo humo. Sasa wanakuja wanagawa biskuti, soda. Hivi lengo la abiria ni akapata soda na biskuti? Lengo la abiria ni kwenda wapi? Ni kufika Dar. Sasa kuna wakati makondakta wanajisahau makusudi tu, bajeti ya biskuti na nini wanagawana. Mnasema kila tukikaribia Morogoro wanagawa, kimya. Mnasema labda tukifika kule Mikese watanani, kimya. Mnaenda mpaka Chalinze, kimya. Unajaribu kumuuliza hoya konda, hoya, anakwambia yani potezea. Unahisi kama hajakuelewa. Wewe nasema nani? Huyu anaanza kutoa siri. Anakuja hapo ameshika buku, anasema shida gani? Mbona soda leo tuchelewa kunanishika buku kanunue mwenyewe, utawachangamsha wengi. Sasa ndo utashuka Chalinze kwamba hili gari halina soda, halina biskuti, mimi siendi. Unaweza? Kwa sababu wewe lengo ni kufika Dar. Hawajaweka, unasema nanunua, si soda buku tu. Nanunua yangu, safari inaendelea. Unashuka.
Ulikuwa abiria au kibaka? Unashuka kwa ajili ya soda, kwa ajili ya biskuti. Kanisani tupo tunasafiri, tuna tiketi ya wokovu kwenda mbinguni. Wachungaji wakichakachua, wasipokuja kukuona, wasipofanya nini, wewe usijali. Kwanza unatakiwa ujue jambo moja. Wanadamu tuliumbwa kwa nini? Kwa udongo. Hivi unaufahamu udongo vizuri? Udongo una tabaka ngapi? Wale mliosoma mambo haya. Tatu. Ngapi? Maana sio wengine tulisoma zamani mpaka flash zimeliwa mafaili. Kuna udongo tifutifu wa juu, kuna udongo wa changarawe, kuna mwamba. Si ndio? Sasa inategemea wewe uliumbwa ni wa udongo upi. Wote hapa ni binadamu tuliko kwa udongo, lakini dongo zetu zimetofautiana. Kuna wengine tifutifu, wengine changarawe, wengine mwamba. Wale tifutifu ndio wale ambao kanisani wanapendwa. Akiugua kidogo kanisa zima limeenda kumuona. Yaani wanapishana mpaka manesi wanasema mpungue apate hewa. Huyu ameleta sukari, huyu ameleta chupa, huyu ameleta machupa, huyu yeye udongo tifutifu anapendwa na kila mtu kanisani. Kuna wale wengine kichangarawe, labda watakuja kumuona wanakwaya wenzake au wazee wenzake wa kanisa, yani wa kumuona ni wachache. Kuna wale mwamba. Mwamba akiugua hatokei mtu. Lakini na wewe ujisifu mwamba, hata msipokuja kuniona na survive. Kwa sababu watifutifu hawa wasipoonekana watu wa kumuona anaumia. Ndio maana niliwaambia, ukiona wakati mwingine mchungaji anakupenda sana, usifikirie wewe ni wa maana sana. Sisi ambao tuko na watoto, katoto kale ambako kanakwasha koo, ambako afya imegoma. Unajua kwamba tutoto, kunakuwa na watoto wengi, twingine tumenenepa mashavu huu, kuna kengine hapo nafikiri tunywele kameenda saluni wakati hujakaleta, kana katumbo kana utaratibu pako kalia hamna, yaani kapo kapo tu. Alafu tukorofi tutoto twa namna hiyo, tukorofi kanaweza kumuinua na baba yake kwenye kiti, kiti changu. Yaani kanamuinua na baba yake kwenye kiti. Yaani kanaweza mama anapika nyama na nataka nyama. We haijaiva. Yaani kanataka nyama. Kwa hiyo nyama ikiiva unakapa nyama ya kwanza, nataka na hii. Nyingine kameshika huku, unakapa nyingine kameshika huku, kameona ndizi, nataka na ndizi. Sasa unajiuliza katashikia mkono gani? Mama baba yake anakuja, anapewa chungwa chungwa. Kwa hiyo nyama kanaweka hapa, vingine hapa. Yaani kanataka kila kitu. Kwa pale nyumbani mnakajali kwa sababu mnajua kana afya mbovu. Kwa kenyewe kanafikiri mnakapendelea, mnakapenda sana, kumbe afya ndio inafanya muonekane mko karibu nako, kasije kakadhoofika zaidi, mnakasaidia kisaikolojia. Ndio mnasema tuongeze nyama, mnakapa. Kakiona hata kwenye sahani ya mwenzake, dada yake, nataka hii. Mwisho nasema dada mpe wewe, tutakupa nyingine, unasogeza. Ukimpa nyingine umemjazia. Yaani mnaishi nako pale kwa mateso, lakini mnakavumilia kwamba kosa sio lake, afya ya mgogoro. Kwa hiyo Mkristo, ukiona mchungaji anakupigia simu asubuhi Jumamosi, unakumbuka ibada, unakumbuka wewe una kwashako. Ndio maana mchungaji uko karibu na wewe. Ndio maana ukiugua lazima aje akuone, ukifiwa lazima aje akuone, maana asipokuona unahama kanisa, maana kwashako. Ndio maana wakati mwingine wanakurudikia vyeo vingi na hiki na hiki, anasema mpe asije kahama kanisa. Mwangalie jirani yako, muulize, unapendwa sana na mchungaji? Wakati mwingine mchungaji akikupigia Jumamosi, mwambie basi Mimi sina kwa shako. Kwenye ibada nitakuja, unipigie usinipigie, wapigie mambo wengine wenye kwa shako. Unanikumbusha kumbusha mimi aliyekwambia na kwa shako nani? Unanitumia message ya usikose ibada, usikose maombi. Kwani mimi sijitambui? Mchungaji, tafuta wale wenye kwa shako, mimi niko sawa. Amen. Yaani ukiwa umelazwa hospitali, hajatokea shemasi, hajatokea katekisimu, akatokea nani? Waambie mimi niko ngangari. Watokee wasitokee, mimi sina mashako. Wanashangaa tunakuja hapa ndio tunashuhudia haleluya, amen. Nililazwa wiki mbili, alilazwa. Lakini namshukuru Bwana ni mzima. Anasema huyu kweli ni Mkristo ambaye amekomaa. Sio wale wa kwashako wa kulealea, kulea. Kuna waimbaji wengine hata akiwa kwenye kwaya unamlealea baada na kwashako. Kwa hiyo hata akikosea sauti ni ngumu kumface kwamba wewe sauti iko juu. Kwa hiyo inabidi uwazibu wote, sauti yote, sauti ya pili hapo, rekebisheni sauti zenu. Wakati wengine wote wanaimba vizuri kasoro huyu mwenye kwashako. Maana ukimface kwamba wewe sauti yako iko juu, mimi ndio iko juu. Mimi ataenda kukaa kwa hasira na zile na kwaya. Ndio maana nilisema juzi kuna watu walikuwa wanaimba kwaya, siku hizi hawaimbi tena. Kisa mwalimu alimkosoa sauti, mwalimu alimkosoa step, alimkosoa wakati anakwashako. Akahama kanisa, amezia kwa kuimba, amezia nini. Asubuhi nilikuwa namuuliza mchungaji, hii ni kwaya ya vijana au ya wanawake? Anasema ni kwaya ya watu wote. Sasa mbona yuko mwalimu mmoja tu pale anaimba? Na yeye inawezekana yuko kwenye kwaya kwa kuwa labda ni mwalimu au kwa kuwa anasoma. Vijana wako wapi? Vijana wa hili kanisa mko wapi? Mbona mnawaachia wanawake ndio wanaimba peke yao? Nilizungumza miaka michache iliyopita, watu hawakunielewa. Wakasema Mgogo ndio kazi zake. Nilisema kanisa lisipokuwa makini, miaka michache ijayo watabaki wanawake watupu kanisani. Wanaume tunaisha. Waangalia tu kwenye semina hii wako wangapi? Wanaume ni wako hesabu, lakini wanawake ni wengi. Unaweza ukasema pastor, ni vile tu hujajua wanawake kiidadi ni wengi duniani. Sio kweli. Hata kama umetuzidi, njoo leo tuondoke hapa twende baa, alafu kaniambie ni wepi ni wengi. Kwa nini kule wanawake hawajazidi, wanazidi kanisani? Kwenye baa wanaume ndio tunazidi. Sio kweli. Wababa tumeanza kukimbia kanisa. Ndio maana tumejiengua kwenye kwaya, tumejiengua kwenye nini. Yaani ukitaka mwanaume ahudhurie kanisani, mpe kacheo. Awe mzee wa kanisa, awe sijui nani. Tafuta tu vyeo tungine hata kwa kuhesabu watu, wewe utakwenda hesabu watu, wewe utakwenda. Yaani ikiwezekana mweke na mizani pale, wewe mzee utakwenda pima uzito wa Wakristo. Yaani aonekane ana kacheo fulani. Lakini vinginevyo wanaume tunaisha kanisani. Uongo. Wanaimba wadada peke yao hapo. Jamaa yuko mmoja tu pale yuko peke yake na koti lake. Lakini wengine wote wako kule wanaume wala. Hili kanisa lina vijana. Ina maana msipoimba kanisani kuna mahali mnaimba. Kuna mahali mnaimba yo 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 kwa sababu kama maandazi ukija kwa sababu kwa nini hamuimbi kanisani, mnaimba wapi? Wanaume tunaisha. Sijui wachungaji mmeliona hili kwamba wanaume wanaisha kanisani. Wanaisha, wanaenda. Na sio saa hizi wamama wamejaa hapa, wanaume wako kule kuangalia Simba na Yanga. Tulipo jana hapa tunaenda na Samia, wanaume wako Simba, wako Simba, Simba. Mama wewe twende kwenye semina, wewe kuna timu inacheza leo. Timu yangu. Timu yako na kadi huna, hata wakipata hela hawakugawii, alafu nalala njaa huko Dodoma timu ya Dar. Timu zenu za hapa Dodoma hata mzishangilii. Mwingine ndio za Tanzania pendi Ulaya. Manchester, mimi Manchester damu.
Umewahi kufika Uingereza? Sijawahi. Kuna mpango wa kwenda? Sina. Yaani Manchester inafungwa kule, analala na njaa Dodoma, kama sio pepo nini? Yaani wenzio waliofungwa Ulaya wanaenda hotelini kula, wewe shabiki unalala na njaa, yaani chakula hakishuki. Wenzio wanavuta miguu ya kuku, wanasema leo wametuweza, tutaweza siku nyingine. Wewe umechukia mpaka mke wako hutaki akuguse. Mimi Manchester ikifungwa usinisogelee. Mimi Arsenal ikifungwa usinisogelee. Mimi Simba ikifungwa msinisemeshe. Ushabiki mwingine ni wa kipepo kabisa. Penda timu, lakini sifike mahali ikachukua na ufahamu wako na kila kitu. Amen. Wanaume wanaisha. Weka semina hawafiki. Zamani hata zilikuwa na kwaya za wanaume tu. Siku hizi utaanzisha kwaya ya wanaume tu, utaimba peke yako. Amen. Wanaume mnatambua kwamba mnaisha kabisa. Na wengine wanaume wamehudhuria semina hii kwa sababu mbili. Wanampenda Mkumbo na Mgogo. Anasema amekuja Mgogo yule wa YouTube, nikamwangalia. Haya, umeniangalia sasa, kifuatacho. Maana mimi sio katuni. Ni mtumishi wa Mungu mwenye kunyosha watu. Haleluya. Yaani sasa hivi wamama wametawala kanisa. Ndio Wakristo sasa hivi. Sio tu hili kanisa, nenda makanisa yote wamama wamejaa. Hata watumishi walioko Dar es Salaam wenye mahuduma makubwa ya maelfu ya watu, lakini maelfu ni wamama, makumi wanaume. Unakuta wanaume wawili, mmoja amekaa pale, mwingine kule, mwingine kule, mwingine kule, na yeye kilichomleta aliparalyze, anakuja kuombewa. Akishapona miguu ya kutembelea kwenda kwenye baa kanisani hataki. Lakini wamama wako pale, wamejaa makanisani. Unajua siku moja nikasema msije mkashangaa hata mbinguni wamama wakawa wengi kuliko sisi wanaume. Unajua kwa sababu kuu mbili ambazo wanawake watakuwa wengi mbinguni. Moja, wanawake wakifanya dhambi zinakuwa dhahiri, ni rahisi kutubu. Mwanamke akipata mimba nje ya utaratibu, wote mtamjua kwamba ehe, ameshaikoroga. Mnaweza hata kumshauri akasema kweli maisha yalikuwa magumu, nilikosa kodi, kwa wakati aliponisaidia kodi ndo nikatoa shukrani. Ndio hiyo dhambi ikainuka. Oh, nilikuwa nadaiwa sijui mtaji, aliponisaidia ndo nikasema asante. Kwa hiyo unajua kama unamwombea nini anasamehewa. Lakini mwanaume akizaa na mtu nje, mnajuaje? Mtajua hiyo dhambi atatubu wapi? Anakomaa. Wanaume wanasema amen, amen. Lakini amekomaa na dhambi lake kwa sababu hana ushahidi. Binti akipata mimba atatengwa kanisani kwa sababu inaonekana. Aliyempa anabaki anapiga step. Anatafuta mwingine wa kumpa. Kwa sababu yeye hana evidence, hana ushahidi. Lakini wamama wao ushahidi upo na wanatubu na Mungu anawasamehe. Sisi dhambi zinakaa. Lakini wamama pia ni wepesi kuamini, ingawa wakati mwingine wanaamini hata vitu vingine ambavyo hata haviko sawa. Huo ndio udhaifu wao. Lakini wenzetu ni rahisi, hata ukisema unaombea nguvu za Roho Mtakatifu, wamama watajazwa, mwanaume anafikiri. Anasema hivi kitu hii ni Mungu kweli? Kwa nini tunapohubiri Injili Yesu atakupaka mafuta? Kwa hiyo ukiingia kwenye kwaya, Mungu atakufunika, atakupaka mafuta, utakaa sawa. Lakini tumesema pia kwamba kanisa, lengo la pili, kuwawezesha hao waumini waliwezeshe kanisa kiuchumi, utoaji wao na jinsi wanavyo ni support kanisa uwe na nguvu. Tumesema kanisa ni taasisi inahitaji watu ambao wanaabudu hapo wawe na moyo wa kutoa. Amen. Ndio utoaji ambao hata wewe mwenyewe Unasema kwa kweli namtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Niliuliza juzi, wangapi wana namba ya mchungaji? Walinyosha sijui wangapi. Wangapi wamewahi kutuma hata katika message imethibitishwa? Hamna. Wanabaki tu mchungaji wetu ni yule amekaa upande huu. Unakumbuka ile clip nilisema ukisema mai kuna gharama. Usiseme tu my pastor alafu ugharamii chochote. Usimwite tu mke wako my love wakati umpeleki saluni, umnunulie nguo, umpige sopu sopu, unasema tu my. Ukisema ili kanisa langu kuwe na gharama ambazo unagharamia kwenye hilo kanisa. Unaangalia makenti unasema kweli hapa na pesa yangu ipo. Unaangalia madirisha unasema hapa pesa yangu ipo. Unaangalia kanisa limechapiwa unasema na pesa yangu ipo. Na mimi nitafanya, na mimi, yaani unajisikia fahari. Usisali kwenye kanisa ambalo kwako ni kama lift. Unajua, nilikuwa naangalia jengo lenu. Nashukuru mmejenga kanisa. Lakini mchungaji, kwa taarifa yako, hili jengo ndani ya miaka michache ijayo halitakuwa jengo, katakuwa kakibiriti. Na washirika watakuwa njiti. Na nataka niwaambie, hata kajengo ni kadogo. Nyie mnaliona saizi. Labda kama mtakuwa na ibada 3 4. Kadogo. Kuna watu wako huko wanawaangalia. Wamefikia wapi? Wanasema bado. Subiri kwanza. Wamefikia wapi? Ndio wanasogea. Subiri. Siku mtakapojenga, unasikia Michael, mtakapomaliza hili jengo mkapaka na rangi, ndio mtaona hili jengo kwamba ni dogo. Watakuja hapa, haleluya, haleluya. Mimi nilikuwa nasali kule kanisa kuu, lakini natoka maeneo haya, nimejiuliza swali, nikaona Mungu ni yule yule, wa kanisa kuu ni yule yule, wa hapa ni yule yule. Kwa hiyo nikaona sasa kuanzia leo tutakuwa wote. Amesubiri kanisa limepakwa rangi. Mshukuru wanaochunga ni wachungaji wa pole kama hao. Anikute mimi. Anikute mimi ndio mchungaji wa parish. Anasema Mungu ni yule yule, nini yule yule. Nitamwambia kweli Mungu ni yule yule na michango ni ile ile. Ili tukupokee uwe muumini wa hapa, katafute 500,000, 500,000 ya kiingilio ili tufanye maendeleo. Yaani unasubiri sisi tumejenga tumeweka taarifa, ndio unakuja ucheze viduku hapa. Lakini wachungaji ni wapole. Makofi matatu kwa kondoo. Kondoo aliyekuwa amekwepa ujenzi. Pigie makofi jirani yako, mwambie wewe umekomaa. Tunajenga wote. Unajua kuna fahari kukaa kwenye kitu ulichokigharamia. Unajua mtu ambaye hajachangia jengo hili hata mkao wake ni tofauti. Lakini mtu aliyechangia jengo hili anakaa kwa madaha, mara weke fokona, mara nini, mara yuko kwenye kanisa lake. Amekaa kwenye viti ambavyo amechangia, kila kitu amechangia. Waulize wanaume wanaoishi na wanawake wasiowatolea mahari. Hawana sauti. Hawana kabisa. Wanaume, umemtolea mahari mke wako? Ukiishi na mwanamke usiyemtolea mahari huna sauti. Yaani mpaka kuomba maji ya moto unatokea mbali, unapita msalato, unaenda kule, unakuja kutokea njia ya Mpwapwa, unaomba maji. Anasema ila leo kuna baridi. Kwa hiyo unaweza ukalala bila kuoga yani. Oh, wewe lazima uoge. Kwa hiyo ulitaka maji ya moto? Ya. Kwa sababu unadai maji ya moto utatoa mahali. Huwezi hata kudai chakula. Unasema hivi size saa ngapi? Saa 8. Ndio maana. Ndio maana nini? Ambao. Yaani huwezi kusema chakula. Huwezi kusema nini? Mama naishi na mama, hujamtolea mahali. Akienda msibani unajiuliza mara mbili mbili. Akichelewa kurudi, we utarudi lini ulisema? Utarudi, maana anafikiri inawezekana akabaki huko. Maana hujamtolea mahali. Ukiabudu kwenye kanisa ambalo hujachangia, huna amani. Hujisikii comfortable. Gharamia. Sasa kuna watu wamekomaa na hili jengo, Mungu awabariki sana. Wako waumini, wako huko kwenye majumba hayo karibu hapo.
Ni Waanglikana. Mimi nasali saizi Pentecost, nasali Assemblies, muongo ni Mwanglikana anasubiri jengo liishi. Litakapoishi utasikia mimi ni Mwanglikana damu, Anglikana damu damu. Nimeona nirudi kwenye kanisa langu. Kanisa lako wakati tukuje tunajenga ulikuwa wapi? Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie una mchango kwenye jengo hili kweli? Muulize umefikisha ngapi? Kwa watu waliwezeshe kanisa kiuchumi. Na summarize haya ni mambo ya muhimu yashike. Jambo la tatu, lengo la tatu la kila kanisa, ndio nimalizie hapa. Wanasema paka mwenye akili hamalizi panya nyumbani. Paka mwenye hafanyi nini? Hamalizi panya nyumbani, anaacha panya wa mbegu. Na mimi ni paka mwenye akili. Mnataka nimalize pointi zote alafu mchungaji atanialika tena? Nataka zingine niseme hizi zibaki, tutamalizia nikija ili wanialike tena. Na mimi ni paka mwenye akili. Amen. Kwa hiyo pointi ya tatu ambayo ni lengo la kanisa. Ukisoma Injili ya Mathayo mlango wa 28, ukisoma mstari wa 19, analiambia kanisa kazi watakayoifanya. Anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa ni kwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa nini. Lengo la tatu la kanisa ni kuihubiri Injili, kufungua makanisa mapya. Yaani Msamaria mwema lazima muwe na watoto wa kiroho, kuwe na tukanisa vijijini mnatotulea, ambacho mnatusaidia, mnaenda kufanya mikutano kule, mnawasaidia ujenzi, mnawasaidia vitu gani? Yaani na nyie muwe na watoto wenu wa kiroho. Unajua mkikaa hapa mfanye uinjilisti, unajua kinachotokea ni nini? Shetani anawapa kazi, mnaanza kufanyiana nyinyi kwa nyinyi. Vita inainuka kanisani, mipasuko inatokea. Mahali ambapo watu hawana kazi ya kufanya, shetani anawapa kazi. Ukitaka watu wa shetani asiwape kazi, wape kazi wawe busy. Wewe fikiria kwaya hii imeenda kuhubiri kijijini huko, wametwanga injili, wamerudi, wametoka hoi. Kwaya nyingine wanaenda wapi? Kwaya nyingine wanahubiri sokoni. Kwaya huo muda wa kuweka umbea na majungu watautoa. Huo umbea wa kujadiliana nini na nini watautoa. Lakini kama kanisa hawajitumi, hawafanyi uinjilisti, hawaleti kwa watu wa Kristo, hilo kanisa ni kilema. Yaani kule mnasema hapa kuna kasoko, tupige injili. Mnapiga nyimbo zenu ngapi hapo? Mnapiga na injili, watu wanakuja kwa Yesu. Mnaenda sehemu nyingine, yaani kama kwa mwezi mtakuwa mnatoka mara moja kwenda kuhubiri. Nataka niwaambie, ili kanisa ndani ya miezi michache limejaa na kufurika mpaka nje. Lakini leo tunakwaya zinaimba tu kanisani, hazitaki kwenda kuhubiri injili, hazitaki kufanya mikutano. Tuna umoja wa kina mama, hauwezi hata kutawala misiba kwamba huyu mtoto aliyofiwa tutapiga injili asubuhi, tutapiga injili mchana, tutapiga injili jioni, kufanya uinjilisti. Kazi ya kanisa, Yesu ametutuma tukawaambie na wengine. Tunajiorganize kama kanisa kwenda Mpwapwa vijijini Kibakwe, tunajiorganize kwenda pale pale nani ndani huko ndani kabisa, mnatwanga injili, mnawasaidia watu wanamjua Kristo. Sisi watu wa mjini ndio tunatakiwa tuwakumbuke watu kule kijijini. Tuliwacha wako hoi, hawezi kuandaa mkutano, hawezi kuita kuhubiri, watafanya. Lakini kuna watu hapa mnatoka Mpwapwa, mko wengi, mkijiorganize mnaenda Mpwapwa vijijini, Mgogo njoo, tunaenda huko tunahubiri, tunarudi, tunatawanyika. Wangapi wanatoka vijijini?
Ni mara ngapi umepeleka injili kijijini kwenu kwa gharama zako, ukawaambia tu wale kule mjikusanye, mimi nitaleta mhubiri, nitamlisha, nitampa nauli ya kwenda na kurudi. Mara ngapi mahubiri? Na tunaimba wimbo yetu siku itatimia tutakapoulizwa, tunaimba kwa mzigo wale wa nyumbani mwako. Hujawahi hata kwenda kijijini kwenu kuhubiri. Umewahi kupeleka hubiri? Mnajiorganize watu wa kule, mnatafuta mhubiri mmoja hapa Dodoma, mnaenda naye anahubiri. Hamuonei huruma wazee wenu wa kijijini. Tukimaliza jengo hili, lazima Msamaria Mwema liwe na branches, liwe na preaching point, liwe na vituo ambavyo tumevianzisha huko vijijini, tunawasupport na sisi ndio tunakuwa wafadhili wao, kusapoti kazi ya vijijini, kuhubiri injili huko. Hivi naongea na watu wananielewa? Nasema nini? Mnanielewa? Nimesemaje? Wapi mlikotokea? Kwa gharama zenu. Maana wengine mlihubiriwa injili na watu wengine, mnapaswa kulipa. Nanyi mlipeleke huko. Wengine mna vipawa vimekufa, mko hapa tu. Unaweza kuna watu hapa ni wahubiri kweli kweli, ni walimu kweli kweli, ni waombaji kweli kweli, lakini sasa tunaonyesha kipawa chako wapi? Mimbara hiyo ina mahesabu yake. Hata ukijipendekeza kwa mchungaji ukamsalimia, uko unanawa mikono bila maji, baba baba, unafikiri watakupanga? Sasa kuna mimbara kule hazihitaji baba baba, wanatafuta watu. Haleluya! Nenda kule kaipeleke injili, kahubiri, watu wamjue Kristo wa kweli. Kwa hiyo kazi ya kanisa ya tatu ni kupeleka injili kule. Sasa unasema mchungaji, nipeleke injili mbali wakati hata majirani tu nimeshindwa kuwashuhudia. Sasa tuwekane homework. Huu ni mwezi wa ngapi? 10, wa 4. Nisikia mtu anasema 11. Mwezi wa 4. Mwezi wa 4. Tuko mwishoni mwishoni. Tuseme wa 5, wa 6, wa 7 mpaka wa 8. Kufika mwezi wa 8, kila mtu humu ndani atuletee angalau mtu huyu amlete kwa Kristo. Kufika mwezi wa ngapi? Wa 8. Ikiwezekana Mungu akimpendeza mwezi wa 9 mimi naweza kurudi hapa. Nikirudi hapa, msipige makofi, sitakuja kwa mema. Nikirudi hapa nitalipitisha kanisa lote mbele. Kila mtu aniambie mtu aliyemleta. Ulete aliyemleta mwende mkakae. Ulete aliyemleta. Wala ambao mpaka mwezi wa 8 mwishoni utakuwa hujapata mtu, utuletee sababu hapa 100. Kwa nini hujaleta mtu hapa? Sababu ya kwanza nitakusaidia katika zile 100. Wewe utatafuta 99. Utatafuta hizo 199. Mimi nakusaidia ya kwanza. Ya kwanza ambayo utatakiwa utuambie, useme mchungaji, mimi maisha yangu kule mitaani ni mabovu, ni machafu, hayana ushuhuda, hata nikishuhudia watu hawatanielewa, ndio maana nimekuja mikono mitupu sijapata mtu. Ndio sababu tumeikubali. Maana kama tabia zako ni mbovu, utawashuhudiaje watu? Amen. Kwa hiyo tunapeana hapa wajibu. Hakuna shule isiyo na mtihani. Ukifundishwa unapewa mtihani. Na mimi nakupa homework, nakupa mtihani. Kufika mwezi wa 8 huo umetuletea, umefanya kazi. Hiyo ndio lengo la kanisa, kuihubiri Injili, kuwaleta watu kwa Kristo. Kanisa kwa ujumla wake mfanye. Unaweza kufanya mikutano kama kanisa, unaweza ukashuhudia mtu kama wewe, unaweza kama kikundi kikaleta watu kwa Kristo, kikafanya mikutano kama kikundi cha kwaya, Kuhubiri watu wamjue Kristo. Hilo ndio lengo. Msipofanya mtaanza kuhubiriana nyewe kwa nyewe, na injili yenu itakuwa kusengenyana, injili yenu itakuwa kuleta mipasuko na kusemana vibaya, maana kazi Kristo aliyowapa hamjaifanya. Tunaelewana? Kwa hiyo hilo ni jambo la ngapi? La tatu. Sasa ni summarize roho ya uasi. Tuna dakika chache zimebaki ngapi? Zimebaki ngapi? Maana sasa saa 12 na dakika 24, kufika na nusu bado dakika ngapi? 6 tu. Kwa ni summarize kwa dakika hizo, na kwa kuwa ni mgeni nitajiongeza. Baada ya 6 nitaenda mpaka 30 na ngapi huko. Na usiinuke, tuheshimiane. Mwambie jirani yako heshimu huduma za watu. Kwa hiyo mimi hapa niko ofisini. Wewe ndio mafaili yangu. Kwa usichomoke kwenye kabati, kaa hapa. Nitajiongeza badala ya 6 zitakuwa 10. Kwa nitaongeza 4, nitajiongezea hapo. Kwa tufike 30 na kitu hapo na 6 hapo na 5 ndio tumalize. Kwa hiyo hapo na kama dakika 10 hivi. Ni summarize habari ya uasi wa tatu. Uasi wa tatu ni wa wewe mwenyewe. Umewahi kuona watu ambao anajiasi yeye mwenyewe? Wa kwanza tumesema unamwasi Mungu. Wa pili unawasi wenzako ambao mnafanya kazi wote pamoja, unaamua kujitenga, unaamua kufanya nini, uasi wa kuasi kundi, una uasi. Lakini uasi wa tatu ni wa kujiasi wewe mwenyewe. Yaani kuna vitu ambavyo uliviweka wewe mwenyewe kama nadhiri, lakini umeviasi. Kuna watu tumesema hapa, ulisema nitaimba mpaka kufa. Siku hizi umeshaacha kwaya. Kwa hiyo tuseme huyu tunayemuona hapa ni marehemu. Maana ulisema utaimba mpaka kufa. Mbona siku hizi umeacha? Unasema naimba tenzi. Sisi tulivyomwambia Mungu, ulimwambia utaimba kwaya mpaka kufa. Ndio maana wakati mwingine kuna vitu haviendi. Unakemea pepo, pepo linasema ukirudi kwenye kwaya tunakuachia. Umeacha mapatano yako, umeasi. Unajiasi wewe mwenyewe. Kuna nadhiri zingine uliweka, nitampenda mke wangu mpaka kufa, sitamsaliti. Umemsaliti mara ngapi? Sitamsaliti mume wangu, ninampenda. Ukajiwekea kiapo mwenyewe, umekiasi kiapo chako. Umemsaliti mume wako mara ngapi? Nitawatunza watoto maisha yote, Baba umenipa zawadi, nitawatunza. Lakini watoto wangu wanaishije sasa? Hivi unajua mpaka miaka hii kuna tutoto tunajifunika 6 blanketi moja. Usiku mama ndo anageuka kwa refari kuamua kesi ya blanketi. Mama, amevuta. Wewe usivute. Hivi miaka hii kweli ndio ya kujifunika blanketi watoto 6 kweli? Ndio maana Mungu alituondolea corona faster. Kwa sababu tutoto tunapumuliana hapo. Si tungekufa. Shida. Kuna watu malezi ya watoto ni tabu. Yaani hawajali watoto kabisa. Hata wakipiga nyama, kibakuli cha baba na mama kimejaa nyama, utafikiri wanataka kuweka zege. Watoto wanapewa ni mchuzi na kafinyango kamoja. Unatoelea. Kuna kuta mama amepiga nyama nani zinaelea, kumbe ule mchuzi ndio wahusu watoto. Mtoto tunateseka. Katoto kanasoma shule, kana pea moja, kaptura na shati. Jumatano anasema siku ya kufua, katoto kanafua, halafu mvua inashuka, haziwezi kukauka, kanakaushia moto. Halafu sio katoto ka wazee, vijana wabichi wanashindwa kulea watoto wao. Umewasi mpaka watoto wako mwenyewe wanashindwa kula vizuri, soda mpaka waugue washindwe kula. Ndio nasema ngoja wajaribu na kasoda kidogo, mpaka watoto wanafika mahali wanafikiri soda ni aina ya dawa.
Sasa mwanangu nikupe soda. Ah, siumwi. Siumwi, maana unajua wanakunywa soda wakiona. Ni aibu. Wangapi tuna watoto? Wanapenda pesa viatu. Ana kiatu kamoja kakwenda shule, nako kamechanganika mbele, kanadaka mbu anapoenda shule kanadaka mbu. Ana kasweta kamoja, nako umu kamenyofoka umu, kwa hiyo kale kale ndio henga chifu kwako ni sweta, ndio kakapangusia na nika kamechanika. Jamani, kuna watu wanalia usiku na mchana wapewe nini? Wewe Mungu amekupa watoto unashindwa kuwatunza. Unashindwa hata kuwanunulia kagodoro ka maana, tutoto tunalala kwenye kagodoro kameisha. Tunajifunika kashuka kamepotea na rangi. Ndio maana watu wanapiga watoto wasipofunga milango ya chumbani. Wewe kuja funga milango, funga milango. Kwani kule mlangoni umefunga majini huko chumbani kwamba yatatoroka? Kikawaida nyumba haitaki kufunga milango mchana, hewa iingie, kuwe safi. Lakini kwa nini tunafunga milango? Tukitanda tunatisha kwa watoto, tumashuka tunatisha tutoto, tunaingia kama tunaenda kwenye handaki. Ndio maana kuna watu, mchungaji akisema nimekuja kukuombea, anasema ngoja najikaza, najikaza. Nakuja hapo sebuleni, wewe nikuombee huko huko, hapana baba, ngoja najikaza. Anaogopa mahali anapolala panatisha. Lakini ukiweka kachumba kako smart, umefanya usafi. Tumesema kwenye ibada, umetoa makorokoro yote, ni chupa ya chai iliyokwisha muda wake, ni TV ya choko, sijui ni suruali, sijui ni nini, yote hapo imeisha. Umeichoma kachumba kako safi. Unaogopa nini watu wasije kukuombea chumbani? Utamwambia tu ingia. Unajua kakitanda kako smart, tunashuka tunafuliwa. Lakini kuna watu shuka kwako namuuliza, hivi wakati unanunua ilikuwa na rangi gani? Anasema mimi mwenyewe nimesahau. Maana limepotea mpaka rangi. Alafu nakuja mniombee mafua yamenionea mara kwa mara. Hapana, hatukuombei mafua, tunaombea uchafu utoke. Mchungaji, tusidili tu na mambo ya kiroho, hata haya ya kimwili nayo ni ya kiroho. Tunaelewana wapendwa? Sasa hivi inabidi ziundwe kamati za usafi kanisani ambazo zitakuwa zinapita nyumba kwa nyumba. Unanisikia Michael? Nyumba kwa nyumba. Alafu wewe ndio utakuwa mwenyekiti, maana kajumba kako nimekaona kako safi. Kwa hiyo amejenga kajumba kazuri sana, yani kanamuinua Yesu. Unajua kuna tunyumba ukisema Bwana asifiwe, kajumba kamesema ushindwe na ulegee. Kwa hiyo tunaunda kamati ya usafi. Nasikia dada, utakuwa katibu wa usafi. Oh, mnapita nyumba kwa, mnamwambia kabla tuingie nyumba tuonyeshe choo. Kuna vyoo vya wapendwa. Yaani kachoo huwezi kujisaidia hivi hivi. Hakufanye uangalie kushoto na kulia, hakuna mtu anayekuona, ndio unazama wewe. Alafu kule mbele hakuna hata mlango, wamefunga kakitenge. Sasa ndio upepo kipeperusha hakuna kashikilia. Sasa wewe utafanya kazi ngapi hapo chooni? Yaani ushikilie, ukate magogo, utafaulu kweli? Na sisi warefu ndio unakuta kichwa kinaonekana tu. Kachoka ni matofali 6 tu kwenda juu, 6. Kamefungwa kagunia hapo. Hizi wanaingia humo, wanakuja kurudisha tena kiporo chako. Kulipeleka kiporo, hizi wanarudisha nje. Maana kachoka kwa nje nje, yaani kachoka chafu. Hiyo kamati ionyeshe choo. Wawe na fomu, choo kibovu, tuonyeshe bafu. Tunaongea humo humo, kwa hiyo hapa hapa. Kwa hiyo inabidi unapooga uzame, maana ukiinuka kidogo watu wanakuona. Shida.
Umewahi kwenda kwenye nyumba ya mtu akasema naomba choo, akaenda akasema ngoja nikakuombee kwa jirani. Unamuuliza, kwa hiyo wewe unapeleka wapi salio? Hana choo, ni mpendwa. Angalia jirani yako, ukiona anabadilika sura, mwambie kachimbe choo. Mwambie kaweke choo kikawe vizuri. Unabadilika sura kitu gani? Mchungaji, fundishaga ya kiroho. Haya nayo ya kiroho. Si Mungu alimwambia Adamu na kuweka kwenye bustani ya Edeni uitunze. Tunza mazingira yawe safi. Tukimaliza choo na bafu, tuonyeshe jiko mahali unapopikia. Kuna watu vijiko vina maganda ya mwaka jana, maganda ya ndizi, maganda ya viazi. Yaani ule ndio mazalia ya mbu, mazaliwa ya nini. Yaani yeye anapika huko anafukuza mbu, dum dum dum. Yaani kajiko kachafu, masufuria ya mwaka gani sijui yana maugali, sijui manini maugali. Yaani mle ndani huna hamu hata ukiona huwezi kula chakula chake. Kamati iangalie. Ikitoka hapo ikakague sebule. Ikitoka hapo chumba cha watoto tuone wanapolala. Tukimaliza tunamalizia kwenye bedi na ile ya kwenu sasa. Tuone. Unapiga deki au unapiga sebuleni tu? Tunainama mpaka uvunguni. Tuone huko kuna nini. Muulize jirani yako, tukija kwako utaturuhusu? Kuna watu wanaweza kusafiri akijua leo ni mtaa wetu. Nimefiwa, mtaniangalia wakati mwingine, kumbe hana choo, kajiko kachafu, kila kitu ni. Nayo haya ni ya kiroho. Amen. Tunaelewana mapema. Kwa hiyo wakati mwingine mchungaji, tusidili tu na mambo ya kiroho, kwa sababu ya kiroho yanatuandaa kwenda mbinguni, lakini bado tuna muda wa kuishi duniani. Niliwauliza wakati tunaanza semina, wakati naanza niliwauliza wangapi wanatamani kwenda mbinguni? Hakuna aliyeonyesha mkono. Nauliza tena, wangapi wanatamani kwenda mbinguni? Unatamani? Kwa tukuombee uondoke kesho. Tukuombee. Hey, hapo watu wasema, hey, huyu hapana. Ila nataka nije niende Yesu akirudi. Kwa kama bado natamani kuja, alafu huyu kuku ndio malaika, muda ukifika tu anakuja kuniambia. Tukirudi semina ya pili, huyu lazima liwe, atakuwa wa kanisa huyu. Ndio maana nilikuwa nawaambia wale wanaofuatia mtandaoni, ndio namaliza hivi. Hawa wanaokwenda kule senti na huko Wawai wasije wakakosa bajaji. Niliwaambia wale ambao wanafuatia kwenye mitandao, nimalize kwa maneno hayo. Nilisema moyo wako kiasi, ahadi ulizokuwa ameziweka, uasi hauondoki hivi hivi. Uasi unaondoka na vitu. Nilisema mwangalie mwanaume aliyeasi, anaondoka na fedha, hazifanyi kazi nyumbani, zinafanya kazi kwa mchepuko. Anaondoka na upendo, hapendi mwenzake, anaenda kupenda wengine. Anaondoka na hisia, hana hisia kwa mwenzake, ana hisia na wengine. Akiani kuna vitu, anaondoka na muda, hayuko tayari akapoteza muda kwa wengine, lakini sio muda kukaa na mke wake. Mama na yeye akimwasi mume wake, anamwasi, anaondoka na upendo, anaondoka na kila kitu. Kwa mwili unamuona yuko nyumbani, lakini fikra na fahamu zake na kila kitu ameasi. Wanaume, pesa zinafanya kazi nyumbani au kuna mahali umewekeza? Kwa sababu nilisema wanaume, wewe usifikiri wapendi kuacha dhambi, wanatamani sana, lakini uwekezaji. Amewekeza kwa wanawake. Wewe fikiria, amemjengea mwanamke nyumba, amemfungulia saluni, amemfanyia nini, alafu nahubiri kwamba huo mchepuko ni dhambi, achana nao. Anasema ni kweli natamani kuuacha, lakini nyumba, ule mtaji, achana nao, diriti. Ile nyumba ndio kiinua mgongo chake, ule mtaji ndio kiinua mgongo. Mwambie kuanzia leo mimi na wewe basi, narudi kwa mke wangu, narudisha upendo wa kweli kwa mke wangu, narudisha matumizi kwa mke wangu, narudisha upendo na hisia kwa mke wangu.
Lakini ukiasi makubaliano uliojiwekea mwenyewe, unakuwa mwasi wa nafsi yako mwenyewe. Vile vitu.